Sawa bwana mzee Christopher Kitila, mnaenda kucheza na Simba ambayo wametoka kupata ushindi mzuri katika uwanja mgumu wa CCM Sokoine pale mkoani Mbeya. Wanakuja kucheza nanyi kesho hapo kesho. Labda maandalizi yenu na mnawaambia nini Simba kuelekea mchezo huu wa kesho?
Sisi maandalizi yetu yamekaa vizuri na tunaomba Mungu atujalie kesho pasiwepo lolote la kutokea, uwanja uwe shwari. Tunawakaribisha washabiki kwa wingi waje waone mchezo wa Singida Fountain Gate watakavyocheza kesho, na tunasema Singida Fountain Gate iko vizuri, na kesho tuna uhakika tunachukua pointi 3. Tunawapa tahadhari wale wanaokuja, wale wanaitwa makolo, makolo wale wanakuja kutuachia pointi zetu 3. Tumekaa vizuri, hatuna majeruhi, washabiki tuko vizuri. Tunasema tutaujaza uwanja kesho mapema saa 8, viti hamna.
Saa 8?
Saa 8 viti hamna.
Hakuna pa kukanyaga.
Hamna, labda waende wakae kwenye ng'ongo kule.
Bana, tukiangalia kikosi chenu cha Singida Big Stars, kuna wachezaji wengi muhimu ambao watakosekana kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo Dickson Ambundo, lakini pia Kelvin Kijiri na Morris Chuku watakosa mchezo pia kwa sababu ya kadi tatu za njano kila mmoja. Hii haiwaathiri chochote kwenye mchezo wa kesho?
Sisi ile haituathiri kwa sababu Singida ina kikosi kipana, ndio maana imesajili wachezaji wengi. Inapotokea emergency tunachukua akiba tunamjaza pale. Kwa hiyo ina maana hayo hayatuumizi wala kisaikolojia hatuharibiki.
Msemaji wenu anasema kwamba msimamo bado haujapendeza kwa sababu anasema kuna watu wamewashikia nafasi yenu. Ni akina nani kwanza wamewashikia nafasi zenu pale kwenye msimamo?
Sisi waliotushikia nafasi, Mashujaa wametushikia nafasi yetu, Tabora ametushikia nafasi yetu. Hao ni majirani zetu hao. Hao wanasema sisi hao ni wageni hao. Sisi tunarudi kwenye nafasi yetu. Sisi ni wawakilishi wa kimataifa. Kwa hiyo tuna uhakika kesho tunapaa kileleni, tunapata pointi zetu 8, tunapaa mpaka nafasi ya 4.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa mchezo wa kesho mnyama achomoki kwa vyovyote.
Nakwambia iwe jua iwe mvua, na kesho tutaangusha mvua ili asichomoke vizuri, aloane.
Mtaleta mvua kesho?
Kesho mvua ipo. Saa 10 tu mvua inaanza kunyesha. Kwa hiyo mnyama Simba kwenye mvua waga analoana haendi.
Basi bwana, mimi nikutakia kila laheri na watumie sasa salamu watu ambao watakuangalia.
Mimi nawatumia salamu mashabiki wenzangu wa Singida. Yaani wajitokeze kwa wingi kesho saa 4 tu waanze kujaza uwanja. Wasiogope. Singida iko vizuri. Wasikariri matokeo. Mpira ni matokeo, mpira ni dakika 90. Wasikate tamaa. Kufungwa mechi moja isiwe nongwa. Hata hivyo mchezo wa Azam tulishinda, lakini basi ikawa bahati mbaya tu.
Mlikuwa mnaongoza?
Tulikuwa tunaongoza tukaja tukachomolewa dakika za majeruhi. Kwa hiyo naomba washabiki wasiogope, waje
kesho. Wasimwogope Simba.
Wasimwogope Simba, waje.
Sasa mbona watu wengine wanasema kwamba ninyi ni tawi la Yanga bwana, mkikutana na Simba mnawakazia, mkikutana na Yanga mnawaachia?
Kwa sababu mshabiki si ana kauli mbiu yake, anaweza kawa anazungumza anavyoona mwenyewe. Lakini Singida sio tawi la Yanga. Singida ni timu inayojitegemea, ina uongozi wake na ina matajiri wake na wafadhili wake. Na Yanga nao iko kivyao. Kwa hiyo ina maana sisi hatuingii pale kwa kusema kwamba Singida ni tawi la Yanga. Hapana, Singida ni timu inayojitegemea. Mawazo haondoe kabisa hayo.
Robertinho ambaye ni kocha wa Simba ameshinda mechi 13 kati ya mechi 15, ameshinda 13, amedraw mechi 2, hajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo unaamini kwamba kwa kikosi chenu cha Singida kesho anaenda kupoteza?
Kesho itakuwa mara ya kwanza kwake kupoteza, lazima atapike. Maana mwenzake ashatangulia, Yanga akapoteza Ihefu. Na yeye kesho lazima achomoki. Kesho achomoki. Kesho Simba hachomoki liti.
Vipi kwanza kama Mtanzania umeona ile draw ya michuano ya CAF ile Simba wamepangwa kundi moja na Wydad, Yanga wapo na Al Ahly. Unaziona wapi nafasi ya timu zetu?
Yaani mimi hapo naziona timu zote mbili zina nafasi ya kusonga mbele kwa sababu tayari zimeshatengenezewa kuingia robo finali.
Zimeshatengenezewa.
Huku zimeshatengenezewa huku Simba atachomoka na mwenzake kule sijui Wydad, huku Yanga atachomoka na Al Ahly. Kwa hiyo tayari wanaingia robo hapo. Nina imani kabisa na timu zangu.
Mara pap Simba na Yanga robo finali.
Tena wanaingia finali alafu wanagonga wenyewe finali. Cup kombe linabaki hapa.
Kombe linabaki hapa. Kwamba mechi mbili za finali zile kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Hizi kauli watu wanazitunza mzee wangu.
Ndio hivyo tena. Mimi naziamini timu zetu ziko vizuri. Ligi ya Tanzania imeshapaa bwana. Nafasi ya tatu sio ya tano sio mchezo.
Na Singida nao mna pointi zenu.
Na Singida sasa ndio nataka tuwakilishe kimataifa. Yaani nafasi ya 4 hatuziachii. Tutakuwa nafasi ya 4 tunawakilisha shirikisho. Mwakani wasitegemee kama tutatolewa, hapana. Hii ilitokea bahati mbaya basi. Mpira ni matokeo.
Tunafanya marekebisho na maboresho, tunarudi nafasi yetu ya 4.
Wasalimie sasa marafiki zako wa Tabora United wageni.
Jamani, Tabora United, sisi tunakuja kuwapigia kwenu hapo. Hatuangalii ujirani, sisi tunaangalia pointi 3. Na we Dodoma, tukija kwako utahama mji.
Kwa hiyo unawatumia salamu majirani hao.
Wanatumia kabisa majirani. Majirani tupisheni, sisi tunakuja mafuriko. Inaitwa Singida mafuriko.
Singida mafuriko.
Walimalizeti.
Eh bwana.
Ukipita tu round about tunakutana kuku alizeti.
Huku alizeti. Vitunguu navyo.
Vitunguu navyo ndio zao kuu linalomiliki Tanzania.
Inaomiliki.
Hata hivyo nilikuwa nataka niwaambie kwamba washabiki jitokezeni kwa wingi.
Kesho hiyo.
Msiangalie kwenye vibanda umizi, njooni muangalie live.
Uwanjani.
Tiketi zipo za kutosha na uwanja wetu tunachukua watu wa kutosha.
Sawa sawa.
Kama kutakuwa na jua njooni na miavuli. Kama kutakuwa na mvuli na mvua njooni na mwavuli, maana kesho mvua lazima inyeshe.
Iwe mvua iwe jua.
Iwe mvua iwe jua.
Alama tatu zinabaki hapo.
Lazima alama 3 tubakize.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante bwana. Haya.